Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ilikuwa ziara ya kipekee katika madrasa Alhuda iliyoko Mbagala Charambe Magengeni hapa kwa Shekhe Idi, na jumuiya yako ya Attaqwa leo imefikisha huko mashaf, majuzuu pamoja na mabusati ya kukalia au majamvi ya kukalia. Shirikiana na sisi katika harakati za kheri ili tupate fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie zaidi.
Mashallah, shukran, asante sana. Ijlis.
Naam, hii ni amana iliyotolewa na wadhamini na wafadhili waliopitia jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation, na leo tunaikabidhisha hapa kwa Shekhe Idi ili iwaumini waweze kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kuisomea Qur'ani. Hizi ni mashaf ambazo ziko 30 pamoja na majuzuu 100. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mandhar kwa kweli inapendeza, vile vile vikalio vimetandikwa na vimependeza vizuri. Masha Allah, tabaraka rahman.
Na tumwombee shekhe wetu kwa msaada wake, Mungu amjalie na Mungu amzidishie. Sawa. Al-Fatiha. Min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir. Leo kwanza ya choo chetu cha madrasa, choo ni kibovu, kwa inaleta shida hata kwa watoto na kiafya kwa ujumla. Na changamoto nyingine, umeme darasani. Wanafunzi wapo wengi, ila wanashindwa kuja kutokana na masomo ya shuleni yanawabana, wanakuwa wanachelewa sana kuja chuoni. Hivyo inapopatikana fursa ya kupata umeme katika darasa, basi hata wale wanafunzi wakubwa wanakuwa na uwezo wa kuja hata usiku, darasa likaendelea. Na changamoto nyingine ndio kama hivi bati yetu inavyoonekana, mvua ikinyesha wanafunzi wanasoma kwa shida, bati na asili ya kuvuja, inadondosha maji ndani. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia kheri, basi tunaomba mashehe wetu, viongozi wetu na taasisi yetu ya Taqwa mtujalie misaada hiyo na mtusikilize shida zetu hizo. Basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Katika Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Basi Mwenyezi Mungu kwa aya hiyo inajitosheleza na kwa ukubwa wake, basi Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri katika darasa letu na ajalie kila la heri katika taasisi yetu, na itokee hata sadaka ya kisima, bado eneo si tunalo kubwa shehe wangu. Hapo nyuma kuna eneo kubwa na wala hatujakataza kuchimba kisima. Hatujakataza kuchimba kisima, na mtaa ni mtaa ni watoto wengi, lakini changamoto kubwa darasa letu lina changamoto kama hizo, tunakosa kupigania elimu ya dini kwa kishindo kwa sababu ya changamoto kama hizo. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri na Mwenyezi Mungu atuzidishie wote kwa pamoja. Swali nitalifuatilia Sheikh kiundani kujibu.
Inshallah, nitakujulisha. Asante sana. Shukrani. Basi sisi tusichukue nafasi sana hapo ni nini, na tuna safari nyingine ya kwenda. Kwa hiyo tunakuombea inshallah kila la kheri na tuendelee kutuombea katika ziara na safari zetu. Mafanikio yenu inshallah ni mafanikio yenu.
Sawa, inshallah.
Asante.
Kama mnavyojionea na mlivyoshuhudia, hizi ndio changamoto ambazo zipo na zinapatikana hapa chuoni. Tujitahidini kushirikiana kwa pamoja ili tulipeleke gurudumu letu hili mbele. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, Allimu auladakumul Quran, wafundisheni watoto wenu kuisoma Qurani. Fa innahu awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llahi huwa alquran. Hakika katika elimu ya mwanzo kabisa wanaotakiwa wafundishwe watoto katika elimu za Allah ni hii Qur'an. Sasa ikiwa hatukuwaandaa watoto wakati huu na ikiwa hatukuwaandalia watoto mazingira mazuri ya kusoma, basi wanakuwa na baadaye inakuwa ni ile ubovu wa watoto au maadili mabovu juu ya jamii ya Kiislamu. Hivyo basi changamoto kama mlivyozisikia, bati inavuja wakati wa mvua, watoto hawawezi kusoma. Vilikuwa vikalio alhamdulillah, na leo jumuiya ya Attaqwa imeleta vikalio kama hapa mnavyoshuhudia. Masahif leo alhamdulillah zimeletwa na wajuzuu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wale waliojitolea hizi mashaf na hizi juzuu na hivi vikalio. Kilichobaki sasa ni bati inavuja kama mnavyoona, na changamoto ya maji, kisima. Eneo lipo kubwa alhamdulillah, lakini kisima hakuna, na vile vile kuna changamoto ya umeme kwa wale wanaokwenda mashuleni mpaka jioni, hawawezi kusoma usiku kutokana na kiza katika eneo hili la chuo. Mkono kwa mkono tushirikiane ili tuupeleke Uislamu mbele. Akhukum fillahi Abu Mazin Muhammad Yahya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hili ndiyo eneo la chuo ambavyo mnajionea hapa, na hichi ndiyo choo ambacho wanakitumia watoto pale wanapokwenda katika haja ndogo na kubwa. Kwa hakika al-amru mufzi wal muhzin. Angalia hilo tundu ambalo wanafanya shughuli zao zote hapo maskini. Mwenyezi Mungu awape badala ya hicho kwa uwezo wake na rehma zake na baraka zake. Na kwa wale wote wanaotaka kushirikiana na sisi na kuchangia katika harakati za jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation, wawasiliane na Sheikh Ali bin Masud al-Mughiri, Sheikh Said bin Saif al-Harithi na Sheikh Suleiman al-Harras. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.